Halo bwana. Onyango. Habari ya Onyango bwana? Yes. Huko Ushago mnaendelea aje? Yes. Mmesota sana. Eh bwana, hata mimi nimesota bwana. Unajua leo, unajua tunalipwanga date 3 bwana, na leo unajua ni date 28. Na niko tu na 30,000 peke yake. Sioni kama nitamaliza hii mwezi na hiyo pesa. Hiyo pesa ni kidogo sana bwana. So hiyo unless tu nikulange tu sukuma kila siku. 30,000 ni pesa kidogo. Sasa hata itabidi ni reduce budget ya nyumba bwana. Kama nanunuanga nyama kilo 3, so unajua itabidi nianze kula nyama kilo 1. So unaona hiyo tu ni hasara man. Nimesota sana bwana. Kitu imebaki tu sasa, I don't know bwana. I have only 30,000 bwana. I don't know how am I going to survive with this money bwana. 30,000 is too little. Sasa hata nikikutumia bwana like 10,000, how is that going to help you surely? Ai bwana, in our land bwana, our forefathers taught us that whenever you have less than like 50,000 Kenyan shillings bwana, that money is very little. Hii hata haiwezi tosha vacation moja. Eh? Hii haiwezi tosha vacation moja. Wacha tu niumie nikulange tu sukuma kila siku. By the time end month inafika, unajua tunalipwanga date 3. End month ikifika, ndio at least I'll sort you something little like 50,000. But as per now, I'm very broke. I have only 30,000, which I don't think whether I'll survive through towards this period. Kindly just understand bwana, nimesota sana bwana. Yes. Fine. Thank you, thank you, thank you, my friend. Thank you for understanding bwana. It is good for you to understand watu wenye wako poor in that state. Welcome, welcome. Thank you. Great.